Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Mudrick Ramadhan Soraga amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira bora ya uwekezaji ndani na nje ya nchi ili kustawisha uchumi na maendeleo ya nchi. Rashid Ali na undani wa taarifa hiyo.
Mheshimiwa Soraga amebainisha hayo wakati akiwahutubia wananchi katika hafla maalum ya uzinduzi wa mpango wa nyumba za maendeleo za mji wa kisasa wa Fumba unaojulikana kwa jina la Fumba Town, ambapo nyumba hizo zipo katika eneo la Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Hafla hiyo iliyofanyika katika kiwanja cha Mao Zedong Maisara, ambapo waziri huyo ameeleza kuwa dhamira ya serikali ni kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira bora kwa wawekezaji ili kuwavutia kuja kuwekeza kwa wingi zaidi hapa nchini.
Niendelee tu kusisitiza kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zenu. Tunajua kwamba tuna changamoto mbalimbali za uwekezaji ambazo zinatukabili, lakini kupitia wizara na mamlaka yetu ya uwekezaji ZIPA tutaendelea kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo na nyingine nyingi tu ambazo zinawakabili wawekezaji wetu katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu. Katika kufanya hivyo, serikali inaendelea kutoa incentives mbalimbali za kuweza kuvutia wawekezaji katika miradi hii ya real estate. Ni imani yangu kwamba kupitia vivutio hivi tutaweza kuvutia wawekezaji wengi zaidi katika sekta hii ambayo inakuwa maradufu duniani.
Kwa upande wake, waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, akaelezea mipango ya serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya ardhi na makazi.
Kwa makusudi kabisa iliunda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa lengo la kusimamia ipasavyo na kuendeleza sekta ya ardhi na makazi kwa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kuzingatia umuhimu wa kuitumia vyema rasilimali ya ardhi tulionayo, tayari imeshafanya mapitio ya sheria zote 12 zinazoongoza na kusimamia sekta ya ardhi, na hivi karibuni zitawasilishwa kwa wadau kwa lengo la kuzichangia na kuziboresha sheria hizo. Aidha, timu ya kuandaa sera ya mipango miji imeshaundwa na hatua za awali za kukusanya taarifa zimeshaanza.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Ali Sharif, amesema mradi huo ambao umegharimu dola za Marekani milioni 280 ambao umeanza kutoa ajira kwa zaidi ya Wazanzibari 400.
Sasa mradi huu umezalisha ajira zisizopungua 400 kwa Wazanzibari na uendelezaji wake unatumia bidhaa nyingi za hapa nchini ikiwemo vifaa vya ujenzi, nishati za umeme, maji na bidhaa nyingine. Katika dhana yake, mradi ulipanga kuwekeza kwa awamu nne tofauti. Awamu ya kwanza na ya pili kwa pamoja zitajumuisha ujenzi wa nyumba za makazi, residential compound and communal area, nyumba za makazi kwa maana ya residential compound and apartment buildings. Awamu ya tatu itajumuisha ujenzi wa nyumba, ofisi, maduka, hospitali na hoteli, na awamu ya nne itajumuisha ujenzi wa viwanja vya michezo na vyuo vya elimu ya juu pamoja na sehemu za starehe.
Mkurugenzi mkuu wa mradi wa maendeleo ya nyumba za kisasa za Fumba Nyamanzi amesema lengo la kujenga kwa nyumba hizo ni kutoa fursa za makazi bora kwa wananchi waliopo nchini na nje ya nchi, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono azma ya serikali ya kuboresha makazi bora ya wananchi wake.
Kwa kweli leo tumeanza awamu mpya. Tunataka kufumbua Fumba kwa Wazanzibari wote na kwa diaspora na watu kutoka nchi tofauti tofauti. Wakuje wawekezaji hapa Zanzibar. Kuna fursa nyingi kubwa sana kwenye sekta ya makazi, kuna fursa nyingi sana kwenye sekta tofauti, blue economy, utalii. Njoo kuona ZIPA na watu wa ZIPA watakuonyesha vipi unaweza uwekezaji hapa.
Rashid Ali, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.